Ya leo, hakika yake na ukweli halisi ni kwamba litatujenga, pengine litatuandaa kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Niwaalike tusimame tuombe kwa ajili ya kufungua somo hili, ili mtumishi wa Mungu asimame kwa ajili ya kuleta kile Bwana alichotuandalia kupitia kwake, ili tuweze kukipata. Simameni tupate ombi. Simama tupate ombi. Na mwingine ambaye anasikia akiwa mbali, simama tupate ombi. Na mwingine hata kama umelala kitandani, ukae tu vizuri tusikize ombi. Tuombe. Baba Mtakatifu na Mungu Mwenyezi, asante kwa fursa nyingine ya kuweza kusikia neno lako. Na hadi sasa tunapoenda kusikia tena neno la uzima la jioni ya leo, tunaomba ukaribie mahali hapa na uwe pamoja nasi. Wote wanaosikiliza wakiwa majumbani, wengine vitandani mwao, na wagonjwa na wazima, kwa namna zote, neno hili walisikie na litupe afya ya kimwili na kiroho, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Tunakualika sasa mioyoni mwetu, tunakualika sasa katika maisha yetu na katika viwanja hivi. Endelea kuwa pamoja nasi, uwe pamoja na mhudumu wa siku ya leo na hata siku zote atakazokuwa akituhudumia. Neema yako yatosha na mapenzi yako yatimizwe katika jina la Yesu, amina. Mtumishi wa Mungu, karibu.
Kwa majina naitwa Mlei au mwinjilisti ndugu yenu Njoli mwenzenu Joseph Kagola. Ndugu zangu, kwanza ninafurahi sana Mungu kunipatia nafasi hii ya kusimama mbele yenu. Ni makusudi mazima kwamba Yesu Kristo tunayemhubiri ana makusudi makubwa kwa injili hii inayoendelea katika viwanja hivi. Mwingine anaweza kuona kwa macho ya hivi hivi, lakini mbingu zinaangalia. Pamoja na kwamba tuna udhaifu wa kila namna kama wanadamu, lakini Mungu ana makusudi mazima ya kutuleta katika viwanja hivi. Nipende kuona mikono ya wageni wetu. Mgeni yeyote aliyefika katika viwanja hivi, kama yupo anipungie mkono hivi, kama yupo. Nashukuru sana. Haleluya. Bwana wabariki sana. Ndugu zangu, Bwana wabariki sana. Ni kwa namna ya pekee tunarudisha shukrani kubwa sana mbele za Bwana kwa kutupatia hii Jumapili njema ambayo ina mawingu, ina kivuli cha kutosha, hakuna cha kusogea kwamba jua linanichoma hapa na pale. Na nimshukuru mzee wa kanisa kwa maombi aliyofanya, hadi kwa wale ambao wanatusikiliza mbali. Haijalishi kama unasikia sauti hii, haijalishi kama unasikia sauti hii, sikiliza maneno ya Mungu kadiri utakavyotoa roho yako na moyo wako katika kusikiliza jambo hili. Sipendi kuchukua muda mwingi sana, lakini leo siku ya Jumapili ya tarehe ngapi leo jamani? Leo tarehe ngapi? Tarehe 15 Mei, siku ya Jumapili. Napenda tushirikiane juu ya somo linalosema kanisa la kweli ni lipi? Kanisa la kweli ni lipi? Somo hili alifundishwa na madhehebu mengi, karibu madhehebu yote, lakini kanisa hili la Waadventista wa Sabato linatoa somo hili. Kwa hiyo ni somo la pekee ambayo linahitaji lisikilizwe kwa makini. Kanisa ni nini? Kanisa la kweli ni lipi? Haya ni maswali ya msingi sana, na kama una kalamu unaweza kuandika. Kanisa ni nini? Lakini kanisa la kweli ni lipi? Kanisa ni ngome ya Mungu Ni mji wake wa makimbilio aliyoiweka ulimwenguni ulio wazi. Yaani dunia hii Mungu ndiye aliyeweka kanisa. Hakuna mkono mwingine unaothibitisha kuweka kanisa. Sijui nasikia uzito huu nao unaanza kupungua tena. Naomba mic nyingine. Uzito huu unazidi kupungua kidogo. Kanisa ni ngome ya Mungu, ni mji wake wa makimbilio aliyoiweka katika ulimwengu ulio wazi. Lakini Bwana Yesu anasemaje? Bwana Yesu anasemaje katika Mathayo? Na ninaomba msome hapo vijana. Mathayo sura ile ya 16 na mstari ule wa 18. Mathayo 16 mstari wa 18. Na aliyepata asome.
Nami nakuambia,
Nami nakwambia
wewe ndiwe Petro,
wewe ndiye Petro,
na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu,
na juu ya mwamba huu nitajenga kanisa langu,
wala milango ya kuzimu haitalishinda.
wala milango ya kuzimu haitaishinda kamwe. Ndugu zangu, milango ya kuzimu haitaishinda kamwe, kamwe, haitaishinda kamwe. Kauli ya Yesu anamwambia Petro kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, nitalijenga kanisa. Sio kwamba atajenga makanisa, hapana. Hebu nisikilize kwa makini. Juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa, sio makanisa, sio makanisa, nitalijenga kanisa. Na mwamba tunayejifunza juu yake ni Yesu Kristo peke yake. Kuna maswali mengi sana, mimi nimeandaa kama maswali 10. Maswali 10. Lakini watu wengi sana wanaposikia maswali wanafikiri swali ni gumu. Haya ni maswali ambayo nitajiuliza, lakini wewe pia utajitengenezea maswali yako. Kuna maswali ya msingi ya kujiuliza ili kupata kanisa la kweli. Kuna maswali ya msingi ya kujiuliza ili kupata kanisa la kweli. Kanisa la kweli ni lipi? Swali hili ni kati ya maswali magumu sana yanayoulizwa na kila robo tatu ya dunia, ya wakazi wa dunia. Hii ni swali linaloulizwa na watu wengi sana. Kanisa la kweli ni lipi? Hii swali ukienda kwa wasomi wanauliza, ukienda kwa wachamungu wanauliza, ukienda kwa watu wasio na dini wanauliza, na hawapati majibu ya kutosheleza kwamba jibu la kweli ni ipi. Ndugu zangu, kanisa la kweli ni lipi? Tunaona madhehebu hapa matatu makubwa, kwamba kuna watu wanasali siku ya Ijumaa, kuna watu wanasali siku ya Jumapili, na wengine wanasali siku ya Jumamosi. Na kuna wapagani wasioenda kusali. Katika makundi haya mane bado swali linabaki pale pale kwamba kanisa la kweli ni kanisa gani au ni kanisa lipi? Kanisa la kweli ni kanisa gani? Ni kanisa la kweli. Wengine wanajibu ni kanisa lenye nguvu ya kuondoa mapepo, na kusali kwa muda mrefu sana huku wakifunga. Wengine wanafikiri hivi kwamba kanisa la kweli ni lile lenye nguvu, linatoa mapepo, linasali kwa muda mrefu, na hilo ndilo labda kanisa la kweli, kwa sababu wanatoa pepo. Jibu hilo halitoshi kuthibitisha kanisa hilo ni la kweli. Pia kuna kanisa lingine, tukitafuta kanisa la kweli. Je, ni kanisa lile linalotangaza uponyaji, utajiri na kuongea kwa lugha ya Roho Mtakatifu? Kuna watu ukiingia katika kanisa lao wanasema rabashaka, kundra rabashaka. Hamjawahi kusikia kitu kama hicho? Na wana nguvu kweli nyingi sana. Je, hilo laweza kuwa kanisa la kweli? Je, kanisa linalotumia chumvi, vitambaa, maji ya baraka, mafuta ya baraka na kunyenyekea sana, inawezekana kanisa hilo ndilo la kweli? Linatumia chumvi, unaenda tu na chumvi kidogo linabarikiwa, unaweka kwenye chakula. Kama ulikuwa mgonjwa unapona. Kama hii haitoshi, unaenda na kitambaa, ile kitambaa unakuwa nayo, inaombewa, inabarikiwa, ile kitambaa muda wote unatumia na unapona. Wengine wanatumia maji ya baraka, unaingia tu kanisani, unachovya hivi, unaweka hivi, unaweka hivi, tayari unabarikiwa. Je, kanisa la aina hiyo ndio la kweli? Au kanisa lile linalomwaga mafuta na watu wanakimbia na anayetangulia pale anaingia katika kanisa la kweli? Ndugu zangu, maswali ni mengi sana. Je, madhehebu ambayo wana matendo ya huruma, wanasaidia watu maskini, wanagawa chakula, wana mahitaji maalum kwa watu walemavu, hata kuwapelekea wagonjwa hospitalini, hata kupeleka mgonjwa na kumchukua kwenda hospitalini kutibiwa kwa gharama ya kanisa. Je, kanisa hilo ni la kweli lenye kuonyesha matendo ya huruma? Siku moja nilikuwa nikiangalia channel fulani, nikaona kanisa moja kule Nigeria, mzee mmoja alikuwa anaumwa sana na alikuwa na watoto wake. Yule mzee akatelekezwa na watoto wake, akawa anakunya mule ndani, pakawa pachafu, akawa katika maisha mabaya, akawa katika njaa. Kanisa moja likaja pale tena ya walokole, ikafika pale ikamchukua yule mzee. Walienda na nesi wa hospitali, wakamchukua haraka, wakampeleka hospitali. Lakini hii haikutosha, wakabaki kuosha nyumba yake. Hii haikutosha, wakaleta na fundi akapaka rangi. Hii haikutosha, wakatoa gharama kule hospitalini. Walipotoa gharama kule hospitalini, yule mzee akapona. Yule mzee akashukuru sana. Hayo ni matendo ya huruma. Je, yanapofanywa na kanisa hilo linatuthibitishia kwamba kanisa hilo ni la kweli au ni la uongo? Au ni la uongo? Je, kanisa lile linaloimba nyimbo za sifa, wanacheza kwa furaha nyimbo wakifunga na kunyenyekea. Kuna watu wakifika kanisani wanaimba nyimbo za sifa, wanaimba, wanacheza mpaka jasho linawatoka, wanakuwa watu makini sana. Na kweli hata ukiangalia, juzi alifariki Mwimbaji yule wa Nigeria yule, sijui anaitwa nani yule kijana, lakini wimbo wake umetamalaki sana. Alikuwa akiimba juu ya mwanamke mmoja aliyeteswa sana na ndoa yake. Akiimba, anaimba kwa hisia nzito na sifa za kutosha na vyombo vya kutosha. Je, hiyo inathibitisha kwamba hilo kanisa ni la kweli? Je, kanisa ni lile lenye watu wengi sana au ni la watu wachache sana? Je, kanisa la kwanza, kuna watu wanasema kanisa letu ndilo la kwanza lililoanzishwa duniani. Kwa hiyo kutokana na hiyo sifa, hiyo kanisa ni sahihi zaidi. Jamani, si mmeshazaa? Mtu anazaa mtoto wa kwanza. Mtoto wa kwanza anakunywa pombe, anaiba, anakuwa mbaya na wala hafai. Kumbukeni mzee mmoja wa imani anaitwa Yakobo, unamkumbuka? Alikuwa na vijana 12. Wakati anabariki watoto wake, yule mtoto wa kwanza anasema alipanda kwenye kitanda chake, kwa hiyo akufaa. Watu wengine wanasema kule kuwa kanisa la kwanza ni kigezo kwamba hilo kanisa ni la kweli. Si kweli. Je, kanisa la kweli ni Wakatoliki? Ni Wabaptisti? Ni Wabudha? Ni AIC? Ni Waanglikana ambao wanafunga hata ndoa za wanaume kwa wanaume? Ni Wahindu wanaosali ndama yuko mbele yao? Je, ni Waislamu? Ni mashahidi wa Yehova? Au ni kanisa la Kiyahudi lile la zamani kabisa? Je, ni kanisa la Walutheri au ni Wamethodisti? Au ni kanisa la Wasabato? Au ni Wabaptisti? Au Wabaptisti wanaotunza amri siku ya saba ya juma? Kuna kanisa la Wabaptisti alipatikana huku sana, lakini wanatunza siku ya saba ya juma kama sisi. Je, hilo ndilo kanisa la kweli? Kwa hiyo ndugu zangu, ukija kuangalia juu ya maswali haya tuliyojiuliza, bado tunabaki katika hali ya wasiwasi kwamba kanisa la kweli ni lipi? Hebu tusome Petro wa kwanza sura ile ya 4. Sura ile ya 4 mstari wa 10. Hebu nisomee haraka haraka. Sura 4 na mstari wa 10.
Petro wa kwanza
Mstari wa 10.
sura ya 4 mstari wa 10 anasema,
Anasemaje?
kila mmoja kwa kadiri alivyoipokea karama,
Kila mmoja kwa kadiri alivyopokea karama.
itumieni kwa kuhudumiana kama mawakili wema wa neema mbalimbali za Mungu.
Jamani, hebu rudi hapo. Itumieni
Itumieni kwa kuhudumiana
Itumieni kwa kuhudumiana
kama mawakili wema.
kama mawakili. Jamani, kuna watu ukienda mahakamani, mzee wa kanisa ni mawakili, wanavaa suti. Mimi nina wakili wangu mmoja kule Kigoma anaitwa Kakashi. Ni mjukuu wangu. Manake ni Mwaya, ni mjukuu wangu. Kagashe akiingia mahakamani, hata wale mahakimu wanakaa tension, kwa sababu anajua sheria sana na anaweza akakaa vizuri. Mkae kama mawakili. Wakili ni mtu aliyesomea sheria na kujua taratibu bila kupindisha. Sisi, hebu rudia fungu hilo vizuri, likae kichwani.
Anasema
Anasema
Mmoja
Kila mmoja wetu hapa
kwa kadiri alivyoipokea karama,
kadiri alivyopokea karama, iwe ya kuombea watu, kusaidia watu, kuhubiri, kutengeneza nini, hiyo karama ulio nayo
itumieni kwa kuhudumiana
itumieni kwa kuhudumiana
kama mawakili wema
kama mawakili walio wema mbele za Bwana
wa neema mbalimbali za Mungu.
kwa neema mbalimbali za Bwana. Kanisa la kweli ni lipi? Kanisa la kweli ni la watu wengi au watu wachache walioitwa? Lakini nipende kusema majibu yafuatayo, kwamba kanisa la kweli ni la watu wengi au watu wachache walioitwa na Mungu kutoka miongoni mwa watu wengine, ili waenende kutokana na tabia ya Mungu, watembee jinsi Mungu anavyotaka. Napenda nirudie, kanisa la kweli ni la watu wengi au watu wachache walioitwa na Mungu kutoka miongoni mwa watu wengine, ili wawe na tabia ya Mungu, watetee ukweli wake wote. Hii ndio kanisa la Mungu. Hebu tusome katika kitabu cha Isaya, Isaya 37 mstari wa 31.
Isaya 37
Wa 31.
mstari wa 31 anasema,
Anasemaje?
na mabaki yaliyookoka yaliyobaki ya nyumba ya Yuda yatatia mizizi chini na kuzaa matunda juu.
Ndio, ndio. Sisi ni mabaki. Sisi ni mabaki. Mabaki tu. Mabaki. Yaani, unajua panaweza pakawa na watu waliokuwa wanaishi hapa, wakatokea tu watu waliobaki tu. Sisi ni mabaki. Mabaki. Watu wachache walioitwa na Mungu kutoka miongoni mwa watu wengine, ili tuweze kutetea na kusimama na Mungu kadiri Mungu anavyotaka. Haleluya. Hii sio jambo rahisi. Sio jambo rahisi. Hii sio jambo rahisi. Hebu tusome Mathayo. Mathayo ile sura ya 22 mstari wa 14.
22 mstari wa 14 anasema, kitabu cha Mathayo, kwa maana waitwao ni wengi,
Kwa maana waitwao ni wengi,
bali wateule ni wachache.
bali wateule ni wachache. Biblia peke yake ndiyo yenye uwezo wa kutuonyesha kanisa la kweli. Naomba urudie hapo kwa makini, mtumishi wa Bwana.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
kwa maana waitwao ni wengi,
Kwa maana watu wanaoitwa katika makanisa mbalimbali ni wengi sana,
bali wateule
bali wateule wa Bwana ni wachache.
ni wachache.
Kwa hiyo watu wengine wanasema hivi, kanisa hili lina watu wengi, wasomi, watu matajiri, wanaweka magari yao hapa, watu wengi walioeleweka, masista, watu wa kila namna. Bila shaka hii ni kanisa la Mungu. Si kweli. Waitwao ni wengi, bali wateule ni wachache sana. Twende kwa Petro. Petro anasemaje yeye? Petro wa kwanza sura 2. Petro wa kwanza sura 2
Mstari wa 9, Petro sura ya Petro wa kwanza 2:9 anasema, Bali ninyi ni mzao mteule,
Naam. Bali nyinyi ni mzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu,
ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa milki ya Mungu,
watu wa milki ya Mungu, watu waliomilikiwa na Mungu.
mpate kuzitangaza fadhili zake yeye
Ndiyo maana tunatangaza fadhili za Bwana hapa.
aliyewaita mtoke gizani.
Alama ya kanisa la kweli ni kutangaza fadhili za Bwana. Kanisa la kweli lazima lisimame katika viunga vya miji midogo na mikubwa kutangaza fadhili za Bwana. Hakuna mchezo. Kanisa la kweli. Hebu tuende kwa Waefeso. Waefeso sura 5. Na bahati mbaya sikuandika fungu, ila nitatafuta mara moja. Nenda katika lile mstari wa 15.
Waefeso sura ya 5:15 anasema, basi angalieni sana
5. Anasemaje? Angalieni sana jinsi mnavyoenenda,
jinsi mnavyoenenda, si kama watu wasio na hekima,
sio kama watu wasio na hekima,
bali kama watu wenye hekima,
bali kama watu wenye hekima. 16.
mkiukomboa wakati, kwa maana zamani hizi ni za uovu.
Mkikomboa wakati, kwa sababu zamani hizi ni za uovu. Kanisa la Mungu, kiwahubiri watu, unawaambia karibuni kanisa la Wasabato, Waadventista wa Sabato. Wanasema kanisa hilo lina masharti magumu sana. Ndugu zangu, hii kanisa halina masharti magumu. Halina. Ina masharti mepesi sana. Na watu wa Mungu wamo, wanaishi kwa raha na mstarehe, kwa sababu wanatunza amri 10 za Mungu. Kanisa limetumwa. Kanisa hili limetumwa. Limetumwaje? Hebu soma Yohana sura ya 7. Yohana sura 7 na mstari ule wa 18.
Yohana sura ya 7:18.
Ndio.
Biblia inasema,
Biblia inasemaje?
yeye anenaye kwa nafsi yake tu
Ndio.
hutafuta utukufu wake mwenyewe.
Yeye anenaye kwa nafsi yake. Na ndiyo maana makanisa yamekuja kwa majina ya watu. Hii ni ya fulani, hii ni kanisa ya fulani. Hebu rudia. Rudia.
Anasema yeye anenaye kwa nafsi yake tu
Anasemaje? Yeye anenaye kwa nafsi yake tu
hutafuta utukufu wake mwenyewe,
hutafuta utukufu wake mwenyewe.
bali yeye anayetafuta utukufu wake aliyempeleka, huyo ni wa kweli, wala ndani yake hamna udhalimu.
Naam. Wala mna udhalimu. Ndugu zangu, katika kanisa hakuna maprofesa, hakuna watu mashuhuri, hakuna watu mahiri. Ukienda katika hospitali kubwa kubwa utakuta mlango mmoja umeandikwa hapa ni daktari bingwa. Hakuna mhubiri bingwa. Sisi wote tunamtumikia nani? Bwana. Tena kwa uangalifu sana. Kwa sababu gani? Sisi ni mawakili. Tunaangalia. Wakili ni mtu anayejua sheria, anayejua taratibu, anayejua makosa. Sisi ni watu makini. Kanisa la kweli limewekwa kufanya mambo gani? Kanisa la kweli. Kanisa la kweli limewekwa kufundisha ukweli wote. Limewekwa kufundisha ukweli Wote. Na hii Biblia ndiyo inajibu. Hebu twende kwenye Biblia, Wakorintho wa pili sura ya 4. Wakorintho wa pili sura ya 4. Lakini tumekataa mambo ya aibu
Yaliyostirika, wala hatuenendi kwa hila,
yaliyositirika, wala tuenendi kwa hila,
wala kulichanganya neno la Mungu
wala kwa kulichanganya neno la Mungu na uongo,
na uongo, bali kuidhihirisha iliyo kweli,
bali kudhihirisha ukweli.
twajionesha kuwa na haki,
Twajionyesha kuwa na haki.
dhamiri za watu
Dhamiri
zikitushuhudia mbele za Mungu.
za watu zikitushuhudia mbele za watu. Huo ndio kanisa la kweli. Watu wanaangalia kanisa hili linatembeaje, linaimbaje, linasalije, linatunzaje siku ya saba ya juma kanisa hili. Hebu tuende kwenye Kolosai. Kolosai anasemaje juu ya kufundisha ukweli? Wakolosai wanasemaje juu ya kufundisha ukweli? Wakolosai 1 mstari wa 28. Biblia inasema,
Ambaye sisi tunamhubiri habari zake,
ambaye sisi tunahubiri habari zake,
tukimuonya kila mtu
inamuonya kila mtu
na kumfundisha kila mtu katika hekima,
na kumfundisha mtu katika hekima yote.
na kumfundisha kila mtu katika hekima yote, tupate kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo.
Naam, tupate kumleta kila mtu kwa utimilifu katika Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tumhubiri Kristo na tumlete mtu kwa utimilifu, sio kwa ujanja. Hebu twende kutangaza. Kanisa la kweli lazima litangaze amri 10 za Mungu. Ndugu zangu, kanisa la kweli lazima itangaze amri 10 za Mungu. Lakini nipende kuwapeleka haraka haraka kidogo katika kitabu cha Kutoka 20 na ule mstari wa 4. Inasemaje?
Biblia inasema, usijifanyie sanamu ya kuchonga
Naam. Usijifanyie sanamu ya kuchonga.
wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni.
Katika makanisa mengi.